Yes, bwana, leo nimekuandalia historia ama chimbuko la machafuko katika nchi ya DRC Congo. Sasa watu wanatamani kufahamu na wanataka kujua chimbuko la machafuko nchini DRC Congo ni nini? Nini ambacho kinasababisha? Je, ili kundi la M23 linahitaji nini ili kuweka amani katika nchi ya ili amani ya nchi ya DRC Congo kuwepo? Sasa kumeshuhudiwa na mzozo na ukosefu wa utulivu kwa karibu miongo mitatu, ila katika muongo mmoja uliopita mapigano makali yamezuka mara kwa mara mashariki mwa DRC Congo, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Japo eneo hilo lina makundi ya wapiganaji zaidi ya 129, kundi la waasi la M23 ndilo limekuwa na historia ya machafuko. Huwezi kuzungumzia M23 bila kuangazia historia ya jamii ya Watusi mashariki mwa Kongo ambao pia wapo Rwanda. Chimbuko la M23 ni kundi la CNDP lililoongozwa na Laurent Nkunda ili kulinda jamii ya Watusi, lakini lilijulikana kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na biashara haramu. 2009 makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano uliendelea na kusababisha kuundwa kwa M23 mwaka 2012. M23 inadai kulinda jamii za Watusi na wanazungumza Kinyarwanda nchini DRC ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamikia mateso na ubaguzi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa kundi hilo linaungwa mkono na Rwanda ambayo pia inaongozwa na Watusi. Serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara kuhusiana na kundi hilo kwamba linaungwa mkono na nchi hiyo ya Rwanda. Lakini pia nikasema kwamba nitafute vyanzo vyangu kuhusiana na historia ya kundi hili la M23. Tumefahamu kwamba chimbuko la vurugu ama machafuko nchini Kongo ni nini, lakini pia tunataka tulifahamu ili kundi la M23 nini ambacho kinaipa nguvu, kuna nini ambacho kinaipa nguvu hili kundi la M23. Kundi la waasi la M23 lililobuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 ya kutafuta amani limekuwa na historia ya machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, kundi la M23 lilianzaje na nini chimbuko la mashariki mwa DRC Congo? Kama nilivyokuambia kwamba katika muktadha wa makubaliano yanayoendelea katika jeshi la Kongo na waasi wa M23, Umoja wa Mataifa umesema hospitali katika eneo hilo zimezidiwa na mamia ya majeruhi. Na hii ndiyo historia ya kuanzishwa kwa kundi hilo la M23 na sababu kuu ya kutekwa mji na migodi ya madini nchini Kongo. Sasa nadhani kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ikitoa taarifa tofauti tofauti kuhusiana na vita ambayo inaendelea katika nchi ya DRC Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, dhidi ya waasi ambao wanaunda kundi la M23, ambapo pia kuna taarifa nyingi ambazo zinasema kwamba ili kundi la M23 limekuwa likipewa support sana na nchi ya Rwanda, na ndio maana watu wengi wanaamini kwamba ili kundi la M23 dhumuni lao ni kuweza kuwatetea Watusi, ambapo Watusi pia wanapatikana Rwanda, lakini wengine wao wanaishi pia Kongo. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo nilivyofuatilia ni kwamba ili kundi la M23 linaona kabisa kwamba watu wake ama jamii yake ya Watusi imekuwa ikibaguliwa, na ndio maana wakaamua kuanzisha ili kundi la M23, kwa hiyo kwa lengo la kuweza kusaidia jamii hiyo, na sasa hivi kumekuwa na machafuko. Lakini pia kulikuwa kuna taarifa kwamba ili kundi la M23 chini ya kiongozi wake Laurent ni kwamba wanataka kuweza kuitawala pia Kinshasa, kwa sababu nia yao ni kuweza kumwangusha aliyeko madarakani Rais Felix ambaye pia ndio rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo Ili kundi la M23 limekuwa likijaribu kuweza kuingilia kati kutaka kumpindua rais aliyeko madarakani Laurent Amin Felix. Sasa mpaka sasa hivi ninavyokuambia kwamba mpaka wa Kongo na Rwanda umedhibitiwa, lakini pia airport ya Goma ninavyokuambia hivi sasa tayari imeshikiliwa chini ya kundi la M23. Kwa hiyo baadhi ya mipaka imeweza kushikiliwa, lakini pia airport ya Goma, wanaita Airport de Goma, imeweza kushikiliwa na kundi la M23. Kwa hiyo tumeona baadhi ya mataifa ikipeleka jeshi lake, kwa mfano jeshi la Umoja wa Mataifa lilipeleka jeshi lake, lakini pia tuliona jeshi la Kenya pia ni miongoni mwa jeshi ambalo pia litatoa sapoti kwa mujibu wa rais wake kwamba litatoa sapoti kuweza kuweka amani katika mji wa Goma. Lakini pia kuna vyanzo vingine ambavyo vinaniambia kwamba tayari jeshi la Tanzania pia nalo lishaweza kufika kule kuweza kuweka amani. Na Rais wa Kenya Ruto ni miongoni mwa rais ambaye pia anaunda Umoja wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo naamini moja kwa moja kwa jinsi ambavyo yeye alivyozungumza kwamba ana mpango wa kuweza kurudisha amani katika nchi ya Kongo pamoja na mji wa Goma. Hayo ndiyo ambayo nilikuwa nimekuandalia kuhusiana na nini ambacho kinasababisha machafuko wakadha wakaza kila miaka, na ni miongo mitatu sasa hivi kumekuwa na machafuko makubwa sana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia nini ambacho kinasababisha ama kulifahamu kwa undani sana kuhusiana na hili kundi la waasi la M23, na tumeona na tumefahamu kwamba hili M23 lilianzishwa mwaka 2006, lakini mwisho wa siku baadaye 2012 likaja kubadilika. Kwa hiyo na dhumuni lao ni kwamba wanataka kuwatetea jamii yao ya Watusi. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka Mahakama ya Burudani hapa Tanzania. Ili kuendelea kupata update zetu, basi naamini moja kwa moja utakuwa unaungana nasi pindi pale ambapo tutakuwa tunakuwekea taarifa ambazo zitatufikia hivi punde ama zitakapotufikia katika ulimwengu wetu wa habari katika Mahakama ya Burudani hapa Tanzania. Nisikuchoshe, tusichoshane, cha msingi endelea kuwa nasi, lakini pia salia nasi pindi pale ambapo tutakuwa tunakuwekea update zetu. Bye bye.